Wanangu, nacheka sana. Unajua kinachonifanya nicheke ni namna ambavyo tunajua kuwaendesha viongozi wa madunduka. Yaani viongozi wa madunduka kuwapiga pressure kidogo tu wanaingia chaka. Tayari tushaingiza chaka kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kila mtu anajua namna ambavyo Kibisawala ni mchezaji wa mechi ndogo, mchezaji wa mechi za kawaida kabisa. Yaani mchezaji kamkumbe kamkumbe ambaye kama ukiwapelekea moto viongozi wa madunduka wao wanaingia chaka kama tulivyoingiza chaka kipindi kile kwa Kibu Dennis Prosper ambaye tuliwapiga pressure kama tunamtaka hivi, wakambakiza kwa gharama kubwa, wakamtoa Kibu Marekani, wakamrudisha Bongo kwa sababu ni mchezaji wa mechi za kawaida, mechi za kamkumbe kamkumbe, wakampaga Kibu mkataba mnono, wakamwongeza na miela. Na msimu huu kwenye dirisha hili tumewapiga pressure kwa Kibisawala Elie Mpanzu, naye wamembakiza kwa mshahara mkubwa zaidi ya milioni 30 wanampa Kibisawala. Pressure ndogo tu ambayo tumewapiga kama tunamtaka hivi, kama tunamtaka hivi, kumbe mchezaji wenyewe wa kawaida tu anakabwa na Israel Patrick Mwenda. Kumbukeni bado hajakabwa na yule Yao Yao Kouassi Jeshi Tola. Si mnamjua Yao Yao Kouassi Tola Jeshi? Sasa ndo kwanza amekabwa na Israel Patrick Mwenda. Wamembakiza Kibisawala kwa milioni 30. Vichekesho na vituko. Lakini niwaambie wanayanga wenzangu, usajili tulioufanya mwaka huu, kwanza kuna sura mpya, mabalaa mapya. Hawayajui hayo, hata kuyaloga bado hawajui wanaenda kuyalogea wapi. Kibisawala si kumloga, tushajua, tunajua namna ya kumloga.